Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu. Naelewa kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo vinazungumzwa sasa hivi kuhusu siasa wakati tunaelekea uchaguzi wa mwaka 2027. Kuna wengine ambao wanasema, na ni kitu ambacho na uhakika watu wanaizungumzia hata mtaani, kwamba Ruto hana haja na kura za Wajaluo, so atakuwa amefuata nini? Nimekutana na ndugu yetu mmoja ameweka comment, ameongea kuhusu story hii kwamba Ruto hana haja na kura za Wajaluo. In fact, yeye anachotaka, sikiliza hapa alichokisema.
Nimesikia watu wakisema, na hata labda pia wewe umesikia watu wakisema ati president alienda kwa Luos wenye hawana kura. President hataki kura ya Waluo. Kitu president anataka ni kutuliza hiyo army in 2027 after elections. Hakuna watu deadly kwa maandamano kama Luos, na ukiwa nao nyuma yako, au watu wanaweza pigana mpaka wewe upate chenye unataka. Na hiyo ndio ilikuwa weapon ya baba in Nairobi kwanza. Unajua Nairobi ni capital city. Kama unaweza destabilize Nairobi, lazima president atakusikia, lazima, na utamwambia mi nataka 1 2 3 na atakupatia. Sasa the president si ati anataka kura ya Waluo, anataka hao watu nyuma yake. Once ako nao na anaweza wa control. Hata hii 2027 muende kotini, koti rule president ameshinda, apishwe. Hakuna maandamano mnaweza fanya bila Luos. Mlikuwa mjue nimewaambia. Ana haja na kura ya Waluo, anataka hiyo army nyuma yake. Tunajua hizi kabila zingine, kwanza Kikuyu hawawezi andamana, they cannot. Ndio maana unaona tangu Luos watoke wajitoe kwa maandamano. Siku hizi maandamano ni jokes. Kuna maandamano hakuna, lakini include those people kwa maandamano. Ah, president mwenye ako hapo lazima atasikia chenye mkubwa wao anataka. Na sasa sahii Luos wako nyuma ya nani? Now you have it. Si kura, hataki kura yao, anataka hiyo army nyuma yake.
Okay, sawa. Sasa hiyo ni comment ya brother ambayo naheshimu, lakini sidhani kama naweza nikakubaliana naye. Mimi naamini kitu kimoja, when it comes to maandamano, kila mtu anaweza akafanya maandamano. Ina depend na namna ambavyo ulivyosukumwa, ulivyoumia, unaona na aliyekuumiza. Ina stages tofauti tofauti hii maandamano. Kuna watu wanaweza kufanya maandamano tu ya kawaida, kuna watu wanaweza kufanya maandamano ya katikati, kuna watu wanaweza kufanya maandamano ya juu. Yote maandamano, lakini ina depend na ulivyosukumwa, ulivyoumizwa na aliyekuumiza. And do you know the reason why Wajaluo huwa wanaonekana watu wa kufanya maandamano? Yaani ni watu tu ambao wako vizuri kwenye kufanya maandamano. Ni kwa sababu kwa muda mrefu sana, kwa muda mrefu sana ni wao ndo wamekuwa wakiumizwa sana when it comes to mtu wao kuibiwa kura, watu wao kuuawa na vitu vingi kufanyika ambavyo kwa upande wao ndo wamekuwa wakifeel uchungu. For example, Raila amesimama urais kwa muda gani? Misimu kadhaa. Amekuwa akinyang'anywa zingine na mmekuwa mkiona nyewe wenyewe hapa. Let's talk about 2007. Kwa mfano 2007. Ile 2007 hata kama ungekuwa sio shabiki wa Raila, lakini ungeona kwamba hapa bwana, ai, hawa watu wamenyang'anywa hapa hapa, wameibiwa. Yaani ni maandamano ambayo ilikuja na kauchungu fulani kwamba jamani, hivi mbona wanatufanyia hivi? Hatutakubali. Hapo kwa hatutakubali ndio unakutaga watu wanaingia barabarani. Sasa hakuna kupita hapa, hakuna kufanya hivi, hakuna kufanya. So mwisho wa siku kuna ka picture fulani ikawa imetengenezwa kwamba hey, Wajaluo wanafanyaga maandamano. Ah, wale ni wabaya sana. Sio hivyo. There is nothing like Wajaluo ndo wanajua maandamano. Ah, ah. Ni wao ndo wamekuwa wakisukumwa sana for a very long time. Mzee ni 2007, tunakuja 2013, tunakuja sijui lini. Yani inakuwa ni hivyo hivyo hivyo. Mtu wao wanampenda. Umenielewa? Mbona nanyang'anywa? Mbona naibiwa? Mbona nateswa? Mbona nahangaishwa? Hivi ni vitu ambavyo vilikuwa vinaleta hasira, na wao kama watu ambao walikuwa wanatetea mmoja wao ambaye walikuwa wanampenda, wanamheshimu na wanajua kabisa huyu anaweza, ilibidi tu muda mwingine wanaingiaga kwenye street wanapiga hivyo maandamano ambavyo walikuwa wanapiga. So not that hivyo sasa si mmesema Wajaluo ndo wanapenda maandamano na wanajuaga kufanya maandamano. Sasa tuache hii 2027 wasipige maandamano na watu wengine waumizwe, Uone namna ambavyo maandamano wanaweza kufanya watu wengine tena vizuri hata kuliko Wajaluo. Ina depend tu na namna ambavyo wewe umesukumwa. Yeah, reactions ni tofauti, ina depend na ulivyosukumwa. That's all I can say about Wajaluo kufanya maandamano. Alafu pia ambaye anaamini kitu kama ambao brother amesema hapo na ni Mjaluo na maybe anajipiga kifua kwamba sisi ndo tunajua kupiga maandamano, nyinyi hamwezi mkapiga maandamano. Sikiliza, ni sifa mbovu, sio kitu ambacho mtakao kutumia kujipiga kifua kwamba sisi ndo tuna uwezo wa kupiga maandamano. Hapana. Mimi ni Mjaluo lakini ninaweza nikafeel vibaya sana kuona Mjaluo anasema sisi ndo tunajuaga. Hakuna, yani hakuna furaha kwenye kufanya maandamano, kwa sababu maandamano hizi ambazo mnaziona hapa, watu wanauawa, watu wanafanya nini, na ni shida tu ndo waga zinaileta hiyo maandamano. So there is nothing hapo kwa kucelebrate eti sijui maandamano tunafanyaga vizuri bila sisi, no. Hapana, watu wakisukumwa tu vizuri wanaweza wakafanya maandamano. Sema tu kwa muda mrefu Wajaluo ndo wamekuwa wakifanywa nini? Wakisukumwa hivyo, na ndio maana wamekuwa wakifanya maandamano. But again, nataka niweke hii hapa wazi. Let's talk about Ruto na hizo kura za Wajaluo. Hakuna kura ambayo sio muhimu kwenye uwanja wa siasa, na hii hapa nataka muipate vizuri sana. Hakuna kura ambayo sio muhimu, and I'll explain the reason why. Unajua election can be won or lost by tiny margins, na mmekuwa mkiona kuna constituencies kadhaa, kuna wards kadhaa, unakuta mtu anashinda na kura ngapi? Hata 50. Wacha hiyo, kuna mtu anaweza kukushinda na kura 10, 10 tu anakushinda na kura 10. So at the end of the day, a few votes can change the outcome of an entire election. So hakuna kura kidogo, hakuna, you have to fight for hata hiyo kidogo ambayo unaona. Hufai kuacha kwamba huko sipatagi Lazima uende ukatafute mpaka na huko, kwa sababu unaweza ukakosa kuenda sehemu, watu wawache kuamini, wakose kukupigia kura, alafu ushtukie kwamba heri hata ungeenda huko waombe hiyo kura, kwa sababu wewe umeshindwa tu na kura 50 au 20. So that's the reason why it's very important kwenda kutafuta kura sehemu zote. Number two, votes equal political power and legitimacy. Unajua ile higher count unakuta kiongozi kapiga mtu na gap kubwa, kuna namna inakupa hiyo authority ya kugovern, tena una wasiwasi nyingi. Hiyo gap ambayo unapiga, hata anayekufuata anakuogopa. Kuna vitu vingi sana yani viko nyuma ya mtu ambaye anashinda akiwa na gap kubwa. Love inaonekana tu kwamba kumbe alikuwa ni kipenzi cha watu huyu mtu. Kumbe watu walikuwa wanamwamini huyu mtu. Unanielewa? So inakupa urahisi hata wa kutembea, unaenda sehemu fulani. Usikuwe kiongozi ambao wewe huwezi kuenda sehemu fulani kwa sababu hawakukupigia kura. At some point itakuja kukuletea shida. Mimi naamini, tena naamini unatakiwa kupata kura kutoka sehemu zote, na ndio maana unakuta Ruto anakuwa na struggle sana sometimes, kwa sababu ni mtu ambaye alipata tu kura specific places, na hizo specific places unakuta maybe kama ni pesa ilitumika, kama ni uongo ilitumika. Kuna mapenzi ambayo ni ya kweli, kuna mapenzi fulani ya kweli ambayo unakuta Busia wanakupenda, Mombasa inakupenda, Turkana wanakupenda. Yaani wewe huoni kama ni kitu kizuri? So hakuna kura kidogo, hakuna kura ambayo sio ya maana, yaani kura zote zinakuwa za maana, na ndio maana hawa wanasiasa wanakuwa advised kwamba unafaa kutembea kila sehemu kwenda kutafuta kura. Number three, broad support mara nyingi inafanya governance kuwa easier, kwa sababu mimi naamini viongozi wanahitaji backing kutoka kama ni tribes, iwe ni almost zote ikiwezekana, kwa sababu najua huwezi kuniambia nisema tu ni ujinga tu sometimes tuko nayo kwamba huyo sio mtu wa huku, hatuwezi tukampenda, but kiongozi mzuri anatakiwa kupendwa kila sehemu, kwa sababu naamini kwa uzuri wake huu anaweza akaleta vitu vingine vizuri ambavyo mwisho wa siku vinaweza vikafanya nini, vikawa vinatusaidia. So naamini broad support inafanya governance inakuwa rahisi. Hata kwenye kupitisha hizi nini, you don't need to pay those MPs eti ndo sasa vitu vipite. You just a good person. At the end of the day, a good person huyu hapa anapoleta vitu vizuri, nani anakataa kunani kupitisha? Kwa sababu sasa ukikataa kupitisha, si unakuwa na vita na wananchi?
Sababu wananchi na wao pia wanajua kutofautisha kati ya kitu kizuri na kitu kibaya. Unanielewa? But another thing, kiongozi anapopata turnout ndogo huwa inaharibu image ya kiongozi. Kwa sababu gani? Wewe sasa unaonekanaga ulipata kura kidogo, alafu watu hawakupiga kura. Swali ni kwa nini watu hawakukupigia kura? Ndo watu watajiuliza sasa, mbona watu hawajampigia kura huyo mtu? Unanielewa? Ni moja kati ya vitu ambavyo vitakuwa vina run kabisa kwenye mind yako. Mbona hawakunipigia kura? Watu wengine pia the same watakuwa wanaona hivyo. Mbona sikuwa nimepigiwa kura na nini na mambo kama hayo. So yeah, every vote shapes future election strategies. Hata inawasaidia wenyewe hata hawa viongozi. Anajua kwamba mimi this time round pale Kisumu nilitumia hii kupata kura inatoshana hivi, na mbinu ilikuwa inasaidia vitu vingi kwenye future election. But again, why saying Ruto is not interested in Luo vote is wrong. Unajua constitutional thresholds demand diverse backing. So to win the presidency, a candidate needs at least 25% of votes in more than half of the counties. So ukiniambia kwamba he's not interested, I'm like, bro, what are you saying? Unajaribu kusema nini? Then there is this part of national unity ambayo ina require cross regional support. Imagine a president ambaye anaonekanaga ni mtu alipewa tu support kutoka sehemu fulani specific tu, yaani yeye ni wa Rift Valley na maybe sehemu fulani mbili tatu, na hizo zingine zote hawamtaki. Hiyo inamaanisha nini? So kuna doubts zingine ambazo zinaingia katikati hapo. Unanipata? Ndo kuna maswali sasa, mtu anaanza kusema ah, huyu ama wale aliwalipaga ama wale aliwafanyaga, kunakuwa na maswali mengi. Umenielewa mtazamaji wangu? Yeah, so constitutional thresholds, kuna hiyo national unity ambao lazima ionekane kwamba huyu anapendwa kwa kila sehemu, yani isionekane kama ah, huyu ni mtu wa specific place tu, yani haikai vizuri. Hata kwenye kufanya development utakuta nchi haitakuwa balanced kwa sababu kuna pia ubinadamu ndani yake. Utakuta mtu naye ataenda kupeleka development sehemu ambayo alimpigia tu kura na sio that's what's happening. Hata sasa hivi unakutaga Ruto kuna sehemu hawezi kuenda, hawezi kufanya development kwa sababu sio watu ambao walimpigia kura na mambo kama hayo. But again, unajua weakening the opposition requires winning over their strongholds. You have to go deep, grassroots, chini kabisa huko, hata huko ambako wewe unafikiria watu enda huko, wewe tafuta kura, unaelewa? Tafuta hata kama ni huko kwa opposition, tafuta huko the more unaendelea kupata kura, the more una weaken hata watu ambao mnashindana nao. Yeah, and that's the truth, and that's what's happening right now. So political dynamics also change constantly. Kuna past political enemies ambao huwa wanakuwa future allies. So making every single voting bloc a potential partner ni kitu muhimu sana, umenielewa? So there is no way you're going to say that mimi Wajaluo sina haja na kura zao nini. Ah, kwani sasa atakuwa na okay, kwa mfano let's talk about Ruto na the real situation ambayo tuko nayo hapa. So Ruto naye asipokuwa serious na kura za Nyanza, ana zingine ambazo anategemea kama sio hizo za Nyanza na zingine za kutoka sijui maybe Pwani na wapi. Niambie atapata wapi kura zingine kama hizo sio za Nyanza? Unaelewa? Kwa hiyo kama ana okay, tutoe Nyanza, tutoe Mount Kenya, tutoe Bagusi, tutoe Wakamba, tutoe, so anabaki na wapi? Let's be honest, atakuwa amebaki na ngapi ama na wapi, sehemu gani? So unaona inakuwa ni challenge kubwa sana. Yeah, so watu wanaweza wakafanya maandamano bwana. Again nataka nizungumzie hapo kwa mnani, hapo kwa maandamano kidogo tu. Nadhani Gen Z walifanya maandamano nzuri sana 2024 2025. Yes, hapo kulikuwa na eti na Wajaluo sijui Wakamba ama Wakikuyu kweli? But si for the first time watu waliingia parliament. Kwani ilikuwa ni Wajaluo ndo waliingia parliament? Hapana. Watu ilikuwa mchanganyiko. Mr. Speaker sasa ni Mkamba, alifanikiwa kuingia huko. Kuna Wajaluo hata hawakuingia, but kuna Wakamba waliingia. So unataka kuniambia bado unaamini kwamba ni Wajaluo tu wanaweza wakafanya maandamano? Kuna vitu hatufai kabisa kuamini. Yes, kuna vitu kabisa hatufai kuamini.
Protest huwaga inafanyika sehemu hiyo pain imekuwa felt, yani sehemu watu wamefeel hiyo pain. Protest sio cha sehemu fulani, ni group gani imekuwa hurt na nini na kwa nini wanaumia kwa kiasi gani? Unaona, hizo ni questions ambazo ni very very important. Wameumia kwa sababu ya nini? Kwa sababu gani? Umempata? Yeah, so there is no way utakuja kusema eti nini, kuna there are so many things. Umeelewa? Sasa vitu kama high taxes, unemployment ama the cost of living hapa, so hapa ndo tulikuwa tunazungumzia Gen Z, ni vitu ambavyo vilikuwa vina affect Kenya yote kwa ujumla, and that's the reason why vijana walijitokeza wengi kutoka sehemu tofauti tofauti, kabila tofauti tofauti, na wakafanya maandamano. Haikuwa ni ya Wajaluo, and I don't think kama eti Wajaluo ndo walikuwa wanapanga kukaa mbele wakati wa kufanya maandamano. No, I don't think. But again history pia inatuonyesha kwamba kushakuwaga na nationwide resistance. Ukiangalia from the independence struggle to human rights marches, every community has fought against injustice. Tusidanganyane. Yeah, kuna at some point kuna kuwaga na hiyo situation kwamba kuna kitu kama kimetukamata wote, yani matatu zilikuwa zinafanya maandamano, watu hawako wanaenda nani barabarani. Haikuwa ni swala la Wajaluo peke yake, no, ilikuwa ni ya watu tofauti tofauti. Hata wakati serikali inawaita wanakutana na nini na nini, hivyo vitu vyote ambavyo vilikuwa vinafanyika. Kwani ni Wajaluo peke yao ndo walikuwa wameitwa? Watu walikuwa wameitwa kutoka sehemu zote. Sio kama tunaelewana hapo. Yeah, the internet nadhani ilishafanyaga nchi ikawa kitu kimoja. So inakuwa very rahisi. Kitu kikiwa kimetokea kimeonekana pale kwenye social media, hiyo inafanya Mombasa wameiona, Turkana wameiona, inakuwa ni mobilization fulani ya chap chap kabisa. So lazima mtu aseme eti sasa napanga maandamano na kwa sababu sisi Wajaluo ndo wapangaji wazuri tutakaa mbele. No, ni kitu ambacho kinatuhusisha sote. Tunaamua kabisa bana, sisi tunafanya maandamano na ni kitu cha kila mtu. Nikimalizia, point yangu ni very simple. Maandamano sio kitu ambacho kuna ubingwa ndani yake. Maandamano sio kitu cha kusherekea, kwa sababu mimi naamini haifai kuwa inafanyika kila mara. Na ukiona maandamano inafanyika kila mara, wananchi sio wajinga, then it means we have a problem kwenye uongozi, kwa sababu okay, kwani kuna sherehe, kuna kitu kizuri ndani ya maandamano eti tunaweza tukasema kwamba ni kitu ambacho tunafurahia kufanya? No, ni shida inafanya watu wafanye maandamano, so it's not something good. Umeelewa? Mpaka unaona inafanyika, wewe jua kuna shida imetokea sehemu fulani. Mpaka unaona inafanyika hiyo maandamano, there is something wrong somewhere, na ndio vitu ambavyo inabidi tusimamishe. So kila mtu anaweza kafanya maandamano, sema tu serikali ndio sometimes inakuja na tactics zingine bwana. Unakuta watu hawawezi tena kufanya maandamano kwa sababu wanajua kabisa wakifanya maandamano watauawa. Then kuna utofauti mkubwa sana wa namna ambavyo wanadeal na waandamanaji huku, ambao sometimes inafanya watu wanakuwa wana wasiwasi. Though kuna uzoefu fulani wa maandamano unanielewa? Ya, kuna watu kwa muda mrefu hawajaifanya, ndio inaweza ikawa tofauti. Kuna kauzoefu fulani kwamba sisi tunafanyaga maandamano, tushazoea kufanya maandamano. Then kuna there are other people ambao they are not used to maandamano. Umeelewa? Maybe wanaweza kuwa wanaogopa ogopa nini vitu kama hivyo, but doesn't mean that hawawezi. Kuna ushi kuona mtu amefika situation ya hapa sasa mimi sina kitu kingine cha kufanya, the only thing I can do hapa ni kufanya maandamano, ama hapa sasa nilipofika sina yani kitu kingine cha kufanya, inabidi ni fight back. Umenielewa? Yeah, so kuna vitu kama hivyo na vinaendelea kufanyika. So kura zote ni very important. There is nothing like Wajaluo ndo wanajua kufanya maandamano, kila mtu anaweza kufanya maandamano, sema tu kwa muda mrefu ni wao ndo sababu za maandamano nyingi, yani kwa upande wao ndo zimekuwa zikitokea nyingi, ndo maana wamekuwa wakifanya maandamano, but doesn't mean that Mkikuyu hawezi kufanya. Mluya anaweza kafanya, Mkamba hivyo hivyo, Mcoast wapi, wote wanaweza kufanya maandamano, and that's what's happening right now. So maoni yako ni gani wewe kwa upande wako kuhusu hii story ya kina nani wanaweza kufanya maandamano? Naomba uniachie hapa chini kwenye sehemu ya comments. The most important thing, make sure una subscribe. Yeah, subscribe Kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Kwa wale ambao hawaja like video hii hapa, tafadhalini mkifanya hivyo mnakuwa mmeni support sana, yeah, kwa sababu unapo like unani support. But again, kwa wale ambao huwa wana share, kushare ni another way ya kunisaidia au ya kunisupport mimi hapa, kwa sababu tunapofikia watu wengi inakuwa ni vizuri kila mtu anakaa na details za kutosha. Anyway, sina kitu kingine cha kuongezea, tupatane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.